Na Oktoba 20 hiyo mbungi litapigwa hapa kwa mara ya kwanza, michuano inaanza na itapigwa Tanzania dhidi Simba wenyewe atakuwa anakipiga na Al Ahly, na mbungi litakuwa tamu kweli kweli, mbungi litapigika. Mechi ya ufunguzi hii, wana Simba watataka kuona Simba yao ikiwa kwenye ubora wa hali ya juu na ikipata matokeo pia ikiwa nyumbani kwenye mchezo wa ufunguzi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mchezo huo utapigwa Oktoba 20. Mengi zaidi tutakuja kuzungumza hapa, lakini kwenye line tupo na mzee wetu Ismail Aden Rage mwenyewe atakuja kutuambia vipi amezionaje draw na mambo yamekwendaje. Habari za jioni mzee wetu.
Nzuri tu, habari za saizi?
Nzuri kabisa. Nazungumza Jackson Mhe kutoka Times FM hapa.
Ndio, habari ya Times FM.
Si wazima kabisa. Vipi huko ulipo?
Na safi tu, tuko Dar es Salaam hapa.
Uko Dar es Salaam. Nikajua huko nyumbani, maana wewe na nyumbani kule.
Karibuni nitakwenda. Lazima niende nyumbani, napapenda sana.
Sawa bwana. Sasa umeona draw za African Football League, Simba ikipangiwa na Al Ahly.
Sawa.
Jinsi ambavyo Al Ahly ilivyo sasa na Simba ambayo watu wengi wanapiga kelele kama haichezi vizuri, inapata tu matokeo na vitu kama hivyo. Tunaenda kuona mchezo wa namna gani hasa kwa wewe ambaye tayari ulikwisha kaa pale Simba, lakini pia unafahamu vizuri timu zetu za hapa nyumbani.
Mimi nasema ni mapema mno kuongea habari ya Al Hilal National Al Ahly ya Masri.
Ndio. Ndio.
Tuna jukumu kubwa mechi mbili ambazo zitatupa nafasi nzuri na uamuzi wa mechi yetu na Al Ahly ya Misri.
Ndio.
Mechi ya Power Dynamo tunaona kushinda nao kule Lusaka, na mechi ya marudiano
Ndio. Ambayo itafanyika Dar es Salaam.
Ningewasihi viongozi, wanachama na mashabiki wote kwa sasa hivi waache kuongea habari za Al Ahly ya Misri, waongee hizi mechi mbili ndio zitanyanyua morali yetu na uwezo wetu wa kupambana vizuri na Al Ahly.
Ndio. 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 Ndio.
Tukifanya vibaya michezo hii miwili itatuvuruga kule mbele.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naomba viongozi, mashabiki na wanachama, let us concentrate on these two big matches.
Ndio.
Akili yetu na nguvu yetu yote kwa sasa hivi tuweke kwenye hiyo michezo miwili.
Ndio.
Kwa hiyo hayo ndio maoni yangu kwa sasa hivi. Na nimeshangaa wachambuzi wengi na nyinyi waandishi wa michezo mnasahau kwamba tuna mechi ngumu na ni kubwa kati ya Simba na timu ya Power Dynamo ya Zambia.
Ndio. Ya Zambia.
Na baada ya hizo michezo miwili ndio mchezo utakaofuata utakuwa ndio huo wa Al Ahly ya Masri.
Ndio. Sasa kwa jinsi ambavyo Simba ipo sasa hivi na kama ulivyosema kwamba kuna michezo miwili ambayo inaenda kuongeza hamasa kuelekea mchezo huo dhidi ya Ahly, kwa maana ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamos. Tayari tumeona mashabiki wenyewe wameanza kujitoa kwa ajili ya safari kuelekea pale Zambia, lakini pia kwa ile pressure ambayo tayari mashabiki wamekuwa nayo na kuisukuma kwa wachezaji na viongozi kwa jinsi ambavyo matokeo wanayapata, lakini pia ukiachana na kupata matokeo ya pointi 3, lakini bado hakuna mchezo mzuri kwenye pitch. Hawaoni ule mpira wenyewe wanaita samba loketo kwenye pitch. Kipi ambacho unaweza ukawashauri viongozi wa Simba, lakini pia mashabiki kwa pressure walionayo, lakini pia kwa wachezaji?
Simba ilikuwa imesimama muda mrefu kucheza, na unajua
Ndio.
Simba tuliopata bahati ya kucheza mpira na kuongoza kwa muda mrefu, timu kadri inapocheza michezo mingi ndivyo inavyobadilika.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nina imani wakimaliza hii michezo waendelee na michezo ya ligi ya nyumbani bila kupoteza muda, ili ikiwezekana wacheze mechi mbili kila wiki, kwa sababu kadri unapocheza kila wakati
Ndio.
uwezo wako unaongezeka.
Ndio.
Na mimi lazima nikiri, nina imani kubwa sana na timu ya Simba hasa katika haya mashindano ya kimataifa huwa ni wazuri sana. Kwa hiyo wanachohitaji
Ndio.
Siri kubwa ya mafanikio ya Simba ni mashabiki wake. Kama ingekuwa haina mashabiki wale, ungeona ingekuwa inasuasua kama Azam inavyosua.
Ndio.
Azam pamoja na uwezo wake wote waliokuwa nao wa fedha, viwanja vizuri, kila kitu, lakini wanakosa mchezaji wa 12 ambaye ni mashabiki.
Ndio.
Simba ina mashabiki wazuri na ndio moja ya sababu kubwa ya mchezo wa kwanza kuletwa Dar es Salaam, kwa sababu FIFA na CAF wana imani kubwa uwanja siku hiyo utajaa.
Ndio.
Na lingine ni kile kitendo cha Yanga
Kufika finali.
kupokea kikombe chao kwa maandamano kwa basi.
Ah, yes,
Haijawahi kutokea katika Afrika muda mrefu. Kwa hiyo kwa umati ule nao umeonekana Watanzania ni watu wanaopenda mpira sana.
Ndio.
Na kingine ambacho lazima Watanzania sasa waanze kujivunia, viongozi wetu na wachezaji wetu wa timu hizi kubwa mbili za Yanga na Simba, mentality yao au mindset yao sasa hivi au akili zao, wameconcentrate wote kwenye mashindano ya nje.
Ndio.
Wamegundua kwamba kuna faida kubwa kwenye mashindano ya nje.
Ndio.
Zamani tulikuwa tunang'ang'ania Yanga na Simba kwa sababu ilikuwa ukicheza Yanga na Simba basi hakuna tena mashindano mengine makubwa.
Ndio.
Mpaka alipokuja kocha Selebik kutoka Ujerumani akisaidiwa na marehemu Shabani Marijani na marehemu mwenyekiti wa FAT wakati huo Said El Mamri, ndio walioanzisha ligi kuu ya Tanzania, ingawa ilikuwa ni ya knockout wakati ule.
Ndio.
Kwa hiyo na ndio tukawa tunaanza kushiriki kwa mara ya kwanza mwaka 68 kushiriki katika mashindano ya CAF. Kwa hiyo mimi bado narudia tena pale pale kusema kwamba Simba wajitayarishe vizuri kwenye michezo miwili hii ya Zambia.
Ndio.
Tukimaliza hapo nitafute, tutaongea vizuri zaidi kuliko leo.
Sawa, shukran sana mzee wetu Rage, tukutakie jioni njema pia.
Na mimi pia nakutakia siku njema. Asante sana kwa mahojiano yako.
Shukran sana. Sawa, huyo ni Ismail Aden Rage.
Naam, Alhaji.
Alhaji Ismail Aden Rage. Umenikumbusha. Ingeniletea shida. Alhaji Ismail Aden Rage mwenyewe akizungumza kuhusiana na mchezo ambao tuko tunaenda kuuzungumza sasa hivi. Na kikubwa ambacho nimekibeba Badi kwamba kwa sasa hivi mchezo wa Ahly ni mchezo wa 4 kutoka sasa. Tuko vizuri hapo? Wa 4 nikiwa na maana gani? Kuna michezo miwili ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kuna mchezo wa ligi kuu hapo katikati.
Yes.
Ina maana nilivyomuelewa kwamba michezo hii ya klabu bingwa ndio ambayo itaenda kupush morali ya wachezaji, mashabiki, viongozi kuelekea mchezo wa African Football League dhidi ya Ahly. Kwa maana wakipata matokeo hapa moja kwa moja inaenda kuwaongezea hamasa kwenye African Football League dhidi ya Ahly. Lakini kama watapoteza hapa, ina maana itawavuruga moja kwa moja kuelekea mchezo huo.
Yeah, inawezekana ikawa hivyo. Inawezekana kama watapoteza ikaenda kuwavuruga, lakini inawezekana pia wakapoteza alafu wakapatia gia hapo kwamba tunahitaji tukamalizie nguvu zetu zote kwenye African League.
Ndio.
Kitu ambacho possibly ukiweza kufanikiwa kwenye michezo miwili au hii mitatu, miwili ya Champions League afu na ule wa ligi mmoja, ukifanikiwa hii unakuwa na, yani wanasema wachezaji wanakuwa kwenye momentum ambayo wanatamani kuwa nayo.
Ndio.
Power Dynamo sio timu ya kawaida, hata kama walicheza kwenye siku ya Simba Day haimaanishi kwamba hata kama walishinda ilikuwa ni rahisi kiasi hicho.
Ndio.
Ilikuwa ni mechi ya bonanza tu.
Ndio.
Sasa wanaenda kwenye mechi ambayo kila mmoja anapambana kwenye ligi yake kuhakikisha anaenda kuiwakilisha taifa vilivyo kwenye michuano ya kimataifa. Kwa Power Dynamo hawatakuwa wale ambao walicheza nayo mwanzo. Hata Simba wenyewe wanatakiwa wasiwe wale ambao walicheza Simba Day. Wabaki na majina, lakini mpira ubadilike, mifumo ibadilike, wawepo kwenye ule ile unasema yani wawe Kila mchezaji awe matured enough kwenye kuhakikisha anaipigania taifa.
Ndio.
Kuna kulipigania taifa, kuna kupigania klabu, lakini kujipigania yeye mwenyewe. Hizi ndo nafasi ambazo wanazitamani. Kwa hiyo kwangu nitaungana na Alhaji Aden Rage kwamba focus ya klabu ya Simba sasa hivi sio hii draw iliyochezeshwa.
Ndio.
Draw imechezeshwa, wawe wamejua tu kwamba tunaenda kukutana na Al Ahly kwenye michuano ya African League.
Ndio.
Lakini focus ya sasa hivi ni waangalie kwenye mchezo wa klabu bingwa dhidi ya Dynamo wa nyumbani na ugenini, lakini pia waangalie ule mchezo wa ligi.
Ndio.
Yaani wakiangalia hii michezo mitatu, kila mchezo wakaenda na plani yake na wakafanikiwa, inawezekana ikawa rahisi zaidi kwenda kucheza na Al Ahly kwenye ligi ya ile michuano ya Afrika ile. Lakini kama watashindwa kufanya vizuri, basi inaweza ikawaletea ugumu pia kwenye hiyo African League, kwa sababu kama wanapoteza na Dynamo mechi zote mbili, wataenda kwenye ligi watashindwa kufanya vizuri, hatujui matokeo yatakuwaje, lakini tunawaombea kwa sababu wao ni Watanzania, tunaombea washinde michezo hii yote mitatu. Ili kwa ajili tukifocus kwenye ule mchezo wa African League na Al Ahly. Kwa kama wataweza kufanikiwa kufanya vizuri kwenye michezo mitatu, inaweza ikawapa nguvu sana wachezaji, nguvu kwa viongozi, hata mashabiki. Kilichobaki sasa hivi, mashabiki waachane na pressure ya jinsi walivyo Al Ahly, kwa sababu mchezo wa Al Ahly sio wa kesho wala kesho kutwa, hadi umalize hii mitatu. Kwa nini usifocus, usiangalie namna ya kuangalia kikosi kitakuwaje kwenye michezo miwili dhidi ya Power Dynamo na ule wa ligi, alafu akirejea hapo sasa waseme sasa tumebakiwa na kibarua kizito kuelekea kucheza na Al Ahly.
Ndio.
Al Ahly wenyewe hawafurahii pia kukutana na Simba, japokuwa matokeo yao wakikutana kuna mmoja anashinda nyumbani, mwingine anashinda ugenini. Tofauti ni ile range tu kwamba nani amefunga mabao mengi akiwa kwake inambeba. So kilichopo sasa hivi mashabiki wasizungumzie sana mchezo huu wa Al Ahly, wazungumzie sana namna wanavyoenda kuwakabili Power Dynamo ugenini pamoja na nyumbani. Wakitoka hapo wafikirie mchezo wa ligi. Wakimaliza ligi sasa waseme wana kibarua kingine kizito ambacho kuna namna maandalizi yake. Wakienda kufanikiwa huko basi ndio ujanti ambao unazungumzwa hapa kwamba Simba majanti, Simba ni klabu kubwa, wakubwa ndo hao ambao wamepangiwa wakakutane. Wajiandae na mchezo uliopo mbele yao kwanza kuliko ule unaokuja kabla ya huu ambao hujauvuka. Wakivuka hii ndio afike huko. So mimi binafsi naungana na Alhaji Aden Rage.
Sawa.